Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. Bwana, baada ya taratibu zote ambazo Young Africans wamezifanya, sasa kituo kinachofuata ni mwendo wa humu tu, niseme tu hivyo. Kwa sababu kilio cha mashabiki wengi ni kwamba hatumtaki Nasreddine Mohamed, I mean kwamba hatumtaki Pedro Gonçalves. Ndio sauti nyingi sana zilikuwa zikisikika kwamba watu hawamuhitaji huyo kocha. Of course ilikuwa ni wazi kwamba hahitajiki kwa sababu alishaifanya Young Africans yani ikakosa mvuto kabisa. Young Africans imekuwa kikosi chembamba, wachezaji wapo ila kazi hawana. Sasa hiyo imewafanya watu waanzishe revolt na kusimama upya kusema kwamba we don't need your drama, hatuhitaji drama zako. Ndipo barua rasmi ikaandikwa kutoka katika idara ya habari na mawasiliano kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ya Young Africans na kumtakia mkono wa bye bye kocha Pedro Gonçalves. Baada ya hapo sasa unaambiwa Young Africans wamechokifanya hutokuja kuamini kabisa. Nasreddine Mohamed Nabi akiwa anakuja katika kiunga cha miamba ya soka hao Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe tu Yanga wamemaliza michezo yao ya raundi ya kwanza 16 akiwa na alama 38, huku nyuma yake mtaratibu Simba Sports Club anawafukuzia. Sasa kinachotakiwa kwanza huu mzunguko unaisha, Young Africans kama Simba atashinda mechi mbili zilizobaki atabaki anawadai Yanga goli moja, yani maana yake tofauti itakuwa ni goli moja, ambapo Young Africans wanahitaji kujizatiti, kujikoki, kuhakikisha kwamba mpaka wanafikia hatua ya mzunguko wa pili, basi Young Africans wawe tayari wameshapata kocha ambaye ataituliza timu, ataiweka timu kwenye system nzuri na timu itacheza kwenye ubora mzuri. Ndicho ambacho Young Africans wanakipambania kwa sasa. Kwa hiyo niseme tu Young Africans kwa sasa hawacheki na yoyote, na Nasreddine Mohamed Nabi mapema tu ametoa speech yake au hotuba yake akizungumza kuhusiana na Young Africans, na utamsikia namna ambavyo amemwaga ametoa ya moyoni na kuonyesha ni kwa namna gani anaipenda Young Africans kwa kiundani zaidi, kwa sababu kumbuko huyu ndiye ambaye alifanyaga Young Africans ikaja kupendwa zaidi na ikajivunia mashabiki wengi zaidi, na anarejea tena kwenye wakati ambao Young Africans pia bado inamhitaji. Kwa hiyo kwa mazingira hayo Young Africans inaenda kuwa klabu kubwa, klabu yenye mafanikio, lakini pia klabu ambayo itakuwa na mvuto, kwa sababu Nabi ana tabia ya kuaminisha watu kitu ambacho watu wanaamini hakiwezekani kikawezekana. Kwa hiyo niseme tu Young Africans wanaendelea kuchapa kazi, mawimbi yanasogea mbele, makocha walipita wengi sana, ila unaambiwa nilifosi kujificha huku kumbe chaka langu ni hapa. Alikiba aliimba hivyo kwamba unaweza ukang'ang'ania sehemu moja, kumbe sehemu yako muhimu ni hii. So Young Africans wamezunguka sana, chaka lao ni Nasreddine Mohamed Ali Nabi. Yes, the one and only. Huyu ni mtaalam juu ya wataalam na ameshawahi kututhibitishia kwamba Tanzania ina timu kubwa, ila tu ni vile watu hawaamini kama Tanzania ina timu kubwa. Sasa huu muda ni muda ambao Young Africans wanaenda kuutumia kama sehemu ya mafanikio sasa, kwa sababu Nabi anajua vizuri Tanzania, anajua vizuri Afrika, kwa hiyo anaenda kuipa faida juu ya faida. We huogopi. Hii ni Young Africans ambayo inakuja kuonesha makali yake upya.